Kiongozi ambaye ameweza kuiweka Tanzania katika ramani kubwa ya dunia. Leo Tanzania inazungumza sana kutokana na misingi mikubwa ambayo Mheshimiwa Rais wa serikali ya awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli ambao tumeona tunaendeleza sisi mpaka sasa hivi. Umeniambia kuna nini kikubwa tumejifunza kwake? Moja, tumejifunza uongozi uliotukuka, uongozi ambao unakwenda kwa vitendo na sio maneno, uongozi ambao unalinda rasilimali za nchi husika Tanzania, uongozi ambao rasilimali ya nchi inarudi kuwarejesha Watanzania. Tumejifunza vitu ambavyo kiongozi anatengeneza miradi ambayo inawanufaisha Watanzania wote, miradi ambayo ilikuwa kwa macho ya kawaida damu na nyama unaweza kusema kwamba haiwezekani, lakini yeye kaanzisha na imewezekana na inaonekana, tumejiona sisi kwetu. Lakini kiongozi ambaye anaangalia Watanzania wote, anaangalia mamalishe, anaangalia bodaboda, anaangalia watu wa kati, anaangalia watu wa juu. Kiongozi ambaye amewezesha kuonesha kwamba nchi ya Tanzania ni ya kila mtu, sio ya kundi la watu wachache fulani tu, ni ya kila mtu. Sasa hii misingi ambayo ameitengeneza, ni misingi ambayo sisi tumejifunza kama viongozi, ambayo tumejifunza chini yake. Na namshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, kashazungumza yote kwa kweli, umoja wetu, kashazungumza misingi ambayo ameiweka na sisi tutaendelea kuibeba hiyo misingi. Kwanza kuhakikisha kwamba Watanzania wananufaika na rasilimali zao, lakini pili kuhakikisha kwamba demokrasia ambayo Tanzania ipo, ambayo mara nyingi wanatuchanganya kufahamu tofauti ya demokrasia. Hii ni dunia, demokrasia inategemea na tuko wapi. Kuna American democracy, kuna European democracy na kuna African democracy. Tumeona kabisa kwamba transition au kutoka uongozi wa awamu moja kwenda awamu nyingine umekwenda kwa amani. Hii ni pongezi kwa Watanzania wote. Umeona Dar es Salaam ilivyokuwa wakati tunajipanga kwa ajili ya huu msiba hapa kumwaga Mheshimiwa Rais aliyepita, kumekuwa na amani kutoka kwake kwenda kwa Mama Samia Suluhu Hassan, kumekuwa na amani. Na hii ndio demokrasia ambayo tunatakiwa tuilinde, na demokrasia inajengwa kutokana na tamaduni ya nchi husika. Hili tusilisahau Watanzania wenzangu, na hili tuendelee kulibeba. Lakini lingine tumejifunza kwa Mheshimiwa Rais aliyepita ni kwamba hata wananchi wa kawaida kama mimi Godwin Gondwe, unaweza kuwa kiongozi wa serikali kutoka kijana ambaye umetembea peku, umesoma shule za kawaida za kata, umehangaika, wazazi wako sio wanafahamika, hawafahamiki, lakini wewe unakuwa kiongozi. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba, na mimi nasema nawakilisha Watanzania wale ambao wametoka maisha ya kawaida kabisa, na tumejifunza kwa Mheshimiwa Rais aliyepita kwamba kumbe kila mtu anaweza, wewe unaweza, mimi naweza, katika nafasi yako yote ile ambayo Mungu anakujalia. Hili ni jambo jema, na kwamba nchi hii si watu wachache, ni ya watu wote. Hii tumejifunza. Naomba niwaambie wana Temeke kwamba sisi Temeke, mimi najiuliza mimi mwenyewe kama mkuu wa wilaya ya Temeke, imetokea misiba mikubwa nimesimamia mimi hapa nikiongoza Abubakar Kunenge, imetokea msiba wa Mheshimiwa Benjamin Mkapa tumefanya pamoja hapa. Leo kiongozi aliyekuwa madarakani Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Magufuli tumefanya pamoja hapa. Sasa nawaambia wana Temeke, kwa rais wetu aliyopita Dr. John Pombe Magufuli, kazi yake ya mwisho ameimalizia Dar es Salaam. Si Dar es Salaam, kaimalizia Temeke. Maelekezo yake ya mwisho kaimalizia Temeke. Hata mimi alinipa maelekezo ya mwisho, mliona alinisimamisha na kuyatekeleza. Na Mama Samia Suluhu Hassan amenipa maelekezo juzi juzi hapa, tunaenda kuyatekeleza. Wanatemeke tuna sababu nyingi sana za kuja kumwaga Dr. John Pombe Magufuli. Siku leo ya kwanza tumeweka utaratibu mzuri. Naomba mje tutoe heshima. Ni kiongozi ambaye ameipa heshima Tanzania, Afrika na duniani. Kila mtu anayeongelea kwa lugha yake aliyopangiwa huko kwao. Wanatemeke, kwa heshima hii ambayo Mungu ametupa, na wakaribisha njoo tumwage rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Tumepewa heshima kubwa sana, alikuja kutuaga Temeke. Leo tumekuwa wa kwanza, tumepewa heshima ya kuja kumwaga yeye ambaye ametupa heshima. Na wilaya za jirani Ubungo, Kinondoni, Ilala, Kigamboni, Kisarawe, Mkuranga na wengine ambao kanda hii ya Mashariki, nawakaribisha sana. Kesho tutaendelea kuanzia saa 12 pia mpaka saa 12 jioni. Lakini nataka niwaambie hata ikifika saa 12 haitafungwa, kwa sababu kama umati ni mkubwa, tumeelekezwa kwamba tuendelee kuachia Watanzania waendelee kuangalia na kumwaga, kutoa heshima ya mwisho kwa Dr. John Pombe Magufuli. Na utaratibu, naomba niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, hapa uwanja wa Uhuru tumeweka vizuri sana. Nenda uwanjani, kaa kwenye jukwaa, zamu yako inafika, utapita. Hakuna mtu ambaye atakayeachwa. Na mtu asikudanganye ambaye uko nje kwamba kuna watu wengi utabanwa, siko hivi. Mimi ndio mkuu nakuomba njoo, kuna usalama mkubwa, utaweza kutoa heshima ya mwisho kwa Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kwamba kila ofisi za serikali ziweke vitabu vile kwa ajili ya kusaini kwa Tanzania. Sisi wilaya ya Temeke tumeweka pale ofisi ya wilaya, mkuu wa wilaya ya Temeke ni opposite, ni mkabala tu na uwanja wa taifa wa Benjamin Mkapa. Njoo pale msaini, weka saini yako pale, hata kuweza kuja na maua njoo nayo. Tumeweka sehemu nzuri saini kwa ajili ya kumwenzi na kutoa heshima ya mwisho kwa kiongozi ambaye ameipa heshima nchi ya Tanzania, ameipa heshima katika bara Afrika na duniani kote, na matokeo si misingi kwa uongozi, ili tuweze kuwasimamia Watanzania kwa pamoja na rasilimali ziweze kuwanufaisha Watanzania.